Sikiliza mwanangu. E bwana, siku nyingine tena tumekutana hapa kupitia Focus Digital. Mimi naitwa Raji D Raji Madope, the big presenter from 255. Hii unaitazama ni The Brand. Sasa leo bwana, niko pande hizi hapa za mashine tatu, nipo na kijana ambaye anafanya fresh sana kutokea pande hizi. Anaitwa Young Pablo. Sasa napiga naye story
Mapenzi, mapenzi yana raha, kwenye fungate na deka na tamba lake penzi napigwa na butwa, anayaenzi mtoto mashallah, na wacheke na wanune, wambie atwachani leo, na wavimbe wapasuke, wambie atwachani leo.
na utapata kuyajua mengi sana kutoka kwake. Wewe ni aje?
Safi mjomba.
Kinyamwezi sana.
Good, bless.
Naona mzee wangu umewaka, yani juu mpaka chini, sio kinyonge.
Kawaida ya msanii ni muonekano.
Na usi.
Yeah.
So mwanangu, hichi ni kitaa chenu, si ndio eh? Alafu okay, ndo ulikozaliwa. Kwa hiyo mtoto wa mjini kabisa.
Yeah, nimezaliwa. Uhakika.
Au si?
Ndio maana nataka niutese huu mkoa kwa sababu nimezaliwa hapa.
Ah, watese watu wazuri eh?
Na sanaa pia.
Okay. Fresh mwanangu, so mimi tupige story kuhusiana na muziki wako pia. Young Pablo. Sasa ilikuwaje kwaje mpaka mwanangu kaitwa Young Pablo au ndo vile mtoto wa mjini kuzaliwa pande hizi hapa nini?
Kwanza jina la Young Pablo lilitokana kwanza na kama unamjua mchezaji alikuwa anacheza Manchester City, alikuwa anaitwa Pablo Zabaleta.
Okay.
Before sijafikia kwanza mziki nilikuwa ni mchezaji, nilikuwa beki namba 2.
Okay.
Alafu nilikuwa nashabikia pia Manchester City.
Sawa, angalia kamera ile pale.
So walivyoona zile tackling napiga zile wakanitaga Pablo. Walivyonitaga Pablo, nikaama kwenye nini? Kwenye mpira, nikahamia kwenye sanaa ya mziki. Nikaamua kwa sababu nikawa nafahamika kwa jina la Pablo, nikaamua nijiite Pablo kama Pablo, nikaamua nijiite Young Pablo. Ndio jina lilipoanzia.
Young Pablo. Lakini naoni kama Young wengi sana sasa hivi. Au leo ndo lina sound good.
Hilo ina sound good, alafu pia wingi wa jina sio tatizo, uwezo ndio unajieleza. Mwisho wa siku nani atakuja kuonekana kuwa huyu ni Young kweli na huyu ni King kweli.
Ni Young pekee sana kwenye muziki wa Kisengeli. Ni Young ambaye wa kipekee yako au vipi? Bwana fresh. So Young Pablo, kwanza tuzungumzie Money Users Gang. Hii ilishia wapi? Najua wewe ni miongoni mwa watu ambao mpo kwenye kundi la Money Users Gang. Sasa ili kundi mwanangu sasa hivi hatuoni, tunaona kazi zako tu mwenyewe. Sasa ili kundi limekufa kifo cha kawaida au ni aje ni aje?
Ili kundi bado lipo. Na pia kuna kazi ambayo ipo mikononi haijaachiwa bado, itaachiwa mwakani ambayo bado ipo. Nimefanya na captain wa Manezas Gang ambaye anaitwa Shebi Rapper.
Okay.
Kwa hiyo kundi bado lipo, ila mimi kama mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kupambania kipaji changu. Kwa hiyo Mungu ananisaidia, nazidi kukutana na connection nyingi, ndio maana nazidi kusikika. Mimi nahisi kama nimejitoa kwenye kundi. Watu wengi, masaa mengi kama nimekutana nayo.
Okay.
Ndio.
Lakini washikaji pia kwenye kundi wanaendelea na michongo mingine au ndo kundi sasa hivi halisikiki? Kwa sababu tunakusikia sana Young Pablo, lakini washikaji wengine hatuwasikii. Kwa nini?
Kundi kama kundi wanasikika, kama mwanangu Shebi Rapper anaachia nyimbo nahisi kwenye tarehe 20 na alafu tuna system moja anaitwa Grace Music anaachia nyimbo January anaachia nyimbo.
Okay.
Ndio.
E bwana fresh zaidi. Money Users Gang lina kundi lina msimamizi au walina msimamizi?
Lina msimamizi. Na hata kwenye interview ile ya Nuru FM niliyofanya jana hapo, ile management yote ndio ilisimamia hicho kitu.
Okay.
Na pia tunashukuru Mungu kuna watu wanatuvalisha ambao ni BJ, inaitwa BJ Trend inatuvalisha, mfano kama kwenye performance au pia hata kwenye shooting za video ndio wana base kwenye kutuvalisha nguo.
Okay. E bwana fresh kizazi zaidi. Lakini Young Pablo tulijua uwezo wako kupitia kundi la Money Users Gang na kule tulijua kuna uwezo wako wa kurap. So right now umekuja na singeli, unafanya singeli. Sasa hatujui kwamba umeswitch kwenye rap sasa hivi unafanya singeli moja kwa moja au unafanya vyote.
Mjomba, mimi muziki nafanya yote. Kwa sababu gani? Mimi hapa unajua ni ubunifu. Unajua muziki sasa hivi unaenda utakuta ghafla mashabiki wote wamemia kwenye trap, mashabiki wote wakaja kamia kwenye singeli. Kwa hiyo ukitaka ufuatilie, mimi nilipiga mahesabu nikaona mtu ukiitwa kwenye show una perform singeli, watu wanaamka, wanaamka. Kwa hiyo mimi ule muziki nilikuta ni saa, alafu sikusema nifanye kabisa akilini.
Uliperform hiyo ngoma ya onyeshe na kama siku sasa ndo mara ya kwanza kuiperform, si ndio?
Yeah, ilikuwa mara ya kwanza.
Na mapokezi yalikuwaje baada ya kuperform ile ngoma?
Kwanza kiukweli kama mimi ile ni nyimbo ambayo imeniwekea rekodi. Sijui kama kuna nyimbo nyingine italetea rekodi. Kwa sababu ile ngoma tuanze kwenye kuiposti. Na iposti one day ago ina viewers 400.
Eh bwana.
Na inafika kama masaa mawili before kufikia kama 2 day ina viewers 509. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilinipa hamasa na kuzidi kupambana. Ikanipa hadi nguvu, nikakaa kama siku tatu hivi nikaingia studio nikarekodi hiyo ipa nani singeli inaitwa Mjani.
Eh bwana, hiyo ni shida hiyo.
Ina balaa. Penye watu demo nimasikilizisha akasema Pablo mkoa kwako.
Bwana. Oya, tunaisubiri mjani kutoka kwa Young Pablo. Anakuambia hiyo ni shida au vipi? Bwana, hivyo akikwambia kati ya singeli na rap, wache kitu kimoja ufanye mziki mmoja. Wewe unafanya mziki aina gani? Singeli au rap?
Nitafanya singeli kwa sababu saizi na skills za singeli.
Au bwana.
Ndio.
Bwana fresh. So audio aliproduce nani hiyo ngoma?
Ni producer ambaye mimi kiukweli hapa town sijamuona mwingine. Wanawasifia lakini sema hana jina kwa sababu hajapata wasanii ambao wanaweza kutangaza jina yake. Ni Teen Vibe ambaye yupo Hits Browser Record Kihesa.
Yes sir.
Ndio.
Bwana, kazi nzuri na tumeona pia video imeshtiwa Uswazi vikichupa fulani hivi. Hata Kiomo hapa pia kuna sini fulani ambayo ulishtia niliona.
Nashukuru Mungu kwenye ile swala video kuna watu waliambia Pablo nataka kupigia mashine tatu ambako nimezaliwa, nikamwambia ndio. Wakamwambia kaombe kibali manispaa. Nikaenda akaniambia 150,000.
Bwana.
Mimi nikaona muziki haujaanza kunilipa 150,000 uongo. Nikasema kwa sababu mtaa walinzi wengi ni wabajaji. Alafu ni wanangu wananikubali. Nikamwambia wanangu mimi nataka nifunge barabara kwa Masaka. Katika mbali na muziki nafanya biashara mbalimbali, nauza viatu, pia namsupport anko katika biashara ya kuuza nafaka, mchele, unga sembe, dona na vitu mbalimbali. So don't worry. Nakumbuka lipoanza likutana na mikiki, marafiki, mapresenter, yani wote wanafiki. Walijiona up kuzunguka kwenye viti kwa mashauzi wakinena niachane na muziki. Dele na pambana pate thamani ya jina, sikushangaa alipoondoka kuona thamani sina. Pole sister du kuona thamani ya kinga, ulienda peku peku jibu thamani mimba. Thamani ya pesa nguvu yangu mwenyewe, usiulize thamani ya pombe ilofanya mimi nilewe.
Bwana, unatazama sasa hivi kupitia Focus Digital. Hii ni The Brand ambayo unaitazama. Mimi naitwa Raji D Raji Madope, kipindi ambacho kinakujia kupitia Focus Digital. Unapata burudani za kutosha, unaelimika. Kitu kizima kikiongozwa na mimi Raji D Raji Madope, the big presenter from 255. Oi, na hivi ambavyo huwa anafanya siku zote.